Dunia bado ipo katika kizungumkuti na gonjwa hatari la korona. Mpaka sasa hivi, kulingana na shirika la habari duniani, shirika linalofahamika kama Reuters, pamoja na mashirika mengine mengi ya kujitegemea, inasadikika mpaka sasa hivi watu walioambukizwa virusi vya korona duniani kote wanakaribia 500,000. Watu 500,000 ni watu wengi sana duniani. Watu 500,000 ni wengi mno. Bunge lenye ushawishi mkubwa nchini Marekani, bunge la Senate, kwa maana kwamba unapozungumzia bunge lenye nguvu duniani, basi ni bunge la Marekani ambayo inafahamika kama Congress. Congress imegawanyika katika makundi mawili. Kuna bunge la wawakilishi alafu na bunge la Senate. Bunge la Congress ama la Senate ambao ni bunge la juu kabisa limeidhinisha dola za Kimarekani trilioni 2 kwa ajili ya kupambana na gonjwa la corona, lakini pamoja na kuyafidia ama kuyasaidia makampuni ambayo yamekwisha ingia hasara kubwa sana mpaka sasa. Kulingana na taarifa za Washington, zinadai kwamba mpaka sasa hivi nchini Marekani peke yake watu wasiopungua milioni 5 wamekwisha kupoteza ajira. Ndani ya miezi miwili pekee, ajira za watu wasiopungua milioni 5 zimekwisha kupotea. Hali ni mbaya kuliko vile tunavyofikiri. Hali ni mbaya sana. Wenye kushika Biblia na washike Biblia zao, na wenye kushika Qur'ani basi waendelee kuamini katika Qur'ani, na wenye kuamini katika mizimu vivyo hivyo waendelee kuamini katika mizimu, na wale wasiokuwa na dini basi pia wafanye ya kwao. Gonjwa la korona limekwisha ikamata dunia. Iliripotiwa kwamba mpaka itakapofika mwezi wa 12 mwaka 2020, basi zaidi ya ajira milioni 25 zitakwisha kuwa zimepotea. Makampuni mengi yamekwishaanza kuingia hasara hivi tunavyoongea. Hali ya uchumi imeanza kuwa mbaya kuliko watu wanavyofikiria. Ndio maana baadhi ya makampuni, baadhi ya mataifa yanajizuia kufunga mipaka. Kufunga mipaka kuna hasara kubwa sana, lakini kufunga mipaka kunaweza kuwa na faida kubwa kwa mataifa ambayo yanajiweza kiuchumi. Kwa mataifa ambayo uchumi ni wa kusuasua, uchumi ni wa kuungaunga, basi tahadhari tu zingine muhimu za makusudi zichukuliwe, maana kufunga mipaka ni kuhatarisha pia familia za watu. Dunia imekwama, lakini bado watu wanapambana. Katika taifa la Ulaya ambako mpaka sasa hivi gonjwa la korona limeonekana kuota mabawa sana. Gonjwa la korona limeonekana kuathiri sana wazungu. Kuna sababu zake. Inawezekana tatizo lisiwe virusi vya korona, ya kuna tatizo lingine ambalo limeikumba mataifa ya bara Ulaya, ndio maana mpaka sasa hivi wanakufa sana, wanakufa kama kumbi kumbi. Lakini alhamdulillah, inshallah Mungu ni mwema. Maambukizi yameanza kupungua katika baadhi ya mataifa barani Ulaya, lakini hali bado ni mbaya. Rais wa Marekani anayefahamika kama Donald Fred Trump, mbali na kwamba jimbo la New York, jimbo lenye wakazi wasiopungua milioni 40, ndio jimbo ambalo limeathiriwa pakubwa sana na gonjwa hili la korona.
Na mbabe Donald Trump amesema kwamba analiomba bunge la Marekani la Congress lifanye haraka sana kuhakikisha kwamba watu wanarejea makazini, makampuni yanafunguliwa na shughuli zingine za kiuchumi zinafunguliwa ili kuokoa uchumi wa Marekani ambao mpaka sasa hivi unaonekana kukwama, unaonekana kuyumba. Trump anasema kwamba watu warudi makazini, makampuni yafunguliwe, taratibu zingine za kudhibiti gonjwa la corona zitaendelea, kwani hali ni mbaya kuliko wakiendelea kufunga mipaka, kuliko wakiendelea kusitisha shughuli za kiserikali. Trump anaona mbali pengine, lakini Trump anaamini kwamba haitakuwa hatari sana endapo tafungulia mipaka na shughuli zingine zitaendelea, kwani uchumi wa Marekani ni bora zaidi kwa sasa kuliko kitu kingine chochote kile. Taifa la Marekani peke yake, kulingana na shirika Reuters, mpaka tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2020 ni kwamba watu wasiopungua 65 walikuwa wamekwisha ambukizwa gonjwa la corona, ambapo wengi wao wanatoka katika jimbo la New York. Lakini mpaka tarehe 26 kuelekea tarehe 27 ni kwamba Marekani kuna visa vya watu wasiopungua 85,000 kuelekea watu 90,000 wanaougua corona nchini Marekani. Na mpaka mnamo tarehe 27 ni kwamba kuna vifo vya watu wasiopungua 3,000 ndani ya Marekani kuelekea 4,000, vifo ambavyo mpaka sasa hivi shirika la Reuters limeripoti kwamba hali inaweza kuwa ni mbaya zaidi. Lakini kwa taarifa zilizotolewa na shirika la afya duniani ni kwamba watu wasiopungua 2,000 mpaka sasa hivi wamekwisha aga dunia ndani ya Marekani. Hali ni mbaya kuliko watu wanavyofikiria. Uchumi wa Marekani unayumba. Watu zaidi ya milioni 3 kuelekea milioni 5 wamekwisha poteza ajira ndani ya taifa la Marekani, na endapo corona itaendelea kushambulia taifa la Marekani, basi watu zaidi ya milioni 10 wanasadikika kupoteza ajira. Na hata hivyo mpaka ifikapo Disemba mwaka 2020, basi watu zaidi ya milioni 30 kuelekea milioni 40 watakuwa wamekwisha poteza ajira endapo gonjwa hili itaendelea kusambaa kwa kasi hii ambayo tunaiona sasa hivi. O Mungu wa Afrika, Mungu tuepushe na balaa hili zito ambalo limeifanya dunia iingie katika usingizi mzito. Na ikumbuka kauli ya Donald Trump ambaye alisema kwamba mpaka sasa dunia inapambana na adui isiyomfahamu. Virusi vya corona vina maajabu yake. Vinaweza vikakuingia pia ukapona, vikaingia kwa mtu mwingine ukapona. Virusi ambavyo mpaka sasa hivi vinasadikika hakuna dawa inaweza kutibu virusi hivyo moja kwa moja. Turejee katika dunia nzima. Dunia nzima kulingana na Reuters wanadai kwamba mpaka mwishoni mwa mwezi wa 3 basi huenda watu zaidi ya 500,000 duniani kote wakawa wamekwisha ambukizwa corona. Endapo haitadhibitiwa vizuri, basi mpaka ifikapo mwezi wa 4 mwishoni, basi huenda watu zaidi ya 700,000 kuelekea 800,000 watakuwa wamekwisha ambukizwa gonjwa hili la corona. Kwa nini basi gonjwa la corona limekuwa likishambulia sana baadhi ya maeneo kuliko baadhi ya maeneo? Bara la Afrika, gonjwa la corona linaishambulia sana Afrika Kusini na Misri. Lakini maambukizi ya gonjwa hili bara Afrika yamewashangaza wengi kidogo. Yamewashangaza pia na wazungu kwamba kwa nini virusi vya corona vinasambaa taratibu sana katika bara la Afrika. Japo pia sio maambukizi ambayo mpaka sasa hivi yanaendelea, sio ya kubeza, ila spidi ya maambukizi barani Afrika imeonekana kuwashangaza sana watafiti mbalimbali kwamba je, huenda ni kwa sababu ya umaskini ama huenda kwa sababu ya uhaba wa vifaa, pengine kuna wagonjwa wengi sana barani Afrika kuliko sehemu nyingine yote duniani. Lakini hata hivyo hapana, kungekuwa na wagonjwa wengi sana barani Afrika basi watu wangekuwa wanakufa. Lakini hata hivyo hali ya Afrika imeonekana virusi hivi kusambaa taratibu sana. Kuna siri ya mafanikio ambayo wengi hawajui barani Afrika. Kwani Waafrika virusi vya corona vinasambaa kwa kasi kidogo kufananisha na bara la Ulaya. Naomba nitumie nchi moja kama mfano kulingana na tafiti ambazo zimekwisha kufanywa na baadhi ya mashirika na baadhi ya vyuo, hususani Harvard University. Wamefanya utafiti na kugundua kwamba kwa nini taifa la Italy limekuwa likiathiriwa pakubwa sana ugonjwa wa corona. Kwa nini? Utafiti huo umekuja kugundulika na mnamo tarehe 26 mwezi wa 3 taarifa zilitolewa kwamba taifa la Italy, asilimia 23 ya taifa la Italy ni wazee. Taifa la Italy ndio linaongoza, linashika nafasi ya pili duniani kuwa na wazee wengi kuliko taifa lingine lolote lile. Taifa la Italy lina wazee wengi sana, asilimia 23 ya idadi ya watu nchini Italy ni wazee. Italy imekuwa ni taifa ambalo lina wazee wengi sana, linashika nafasi ya pili ukiachilia mbali na Japan. Ukisikia kwa wenzetu kule wa Japani, mtu kufikisha miaka 110, 120 au miaka 90 ni jambo la kawaida sana nchini Japan. Taifa la pili ambalo linaongoza kuwa na wazee wengi duniani basi ni taifa la Italy. Na kuwa na wazee wengi duniani sio jambo la kushangaza sana, bali ni jambo la heshima, kwani wazee ni hazina. Ukiona mahali hakuna wazee basi ni hasara kubwa. Wanasema wazee wa zamani ndio watu ambao wamekuwa wakisaidia sana kutoa hekima zao za busara pale matatizo yanapotokea. Lakini katika ukanda wa Afrika imekuwa ni tofauti kidogo. Afrika vijana ni wengi kuliko wazee. Kulingana na tafiti zilizofanywa na chuo cha Oxford pamoja na Harvard, wanadadavua kwamba asilimia 23 mpaka 25 ya idadi ya watu nchini Italy basi ni watu wenye umri juu ya miaka 65. Na kulingana na vifo ambavyo vimetokea nchini Italy mpaka jana, mpaka tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2020, au mpaka vifo mpaka tangu gonjwa la corona liingie nchini Italy, basi inasadikika walio wengi waliokufa na kuaga dunia ni wazee wenye umri kuanzia miaka 60, na wengi wao zaidi ni wenye umri wa miaka 70. Hao ndio wamekufa sana gonjwa la corona. Kinachosababisha nchini Italy watu vifo kuwa vingi sana ni pamoja pia na wazee kuwa wengi katika taifa hilo. Lakini kulingana na data mana sensa ya mwaka 2018 kuelekea mwaka 2019 ni kwamba umri wa kuishi nchini Italy kwa wanawake wanaishi miaka mingi zaidi kuliko wanaume. Wanawake wanaishi miaka 84 mpaka miaka 86 ndani ya Italy, ambapo wanaume wanaishi miaka 81 mpaka 82 pekee. Italy kila mwaka wazee wanaongezeka. Kila mwaka wazee wanaongezeka Ndio maana Italy inakuwa ni taifa la pili duniani au katika hii sayari kuwa na wazee wengi zaidi kwa sasa. Gonjwa la corona ambalo limeripotiwa kuua vifo vingi sana nchini Italy, ambapo mnamo mpaka tarehe masaa 20 ndani ya masaa 24 tarehe 26 mwezi wa 3 ni kwamba watu zaidi ya 700, zaidi ya 665 kuelekea 700 wamekwisha aga dunia. Na hii pia hata mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2020 watu zaidi ya 1000 walipoteza maisha ndani ya masaa 24 pekee. Hata hivyo, kinachopelekea watu wengi kufa nchini Italy ni kwa sababu ya uzee, lakini kwamba watu wengi ambao ni wazee na wengi ambao wamekufa na ugonjwa wa corona ni wale ambao walikuwa pia mara kwa mara wakisumbuliwa na magonjwa mengine kama uzito, kama kisukari, kama magonjwa ya moyo na pia uzee, kwa sababu unapokuwa mzee basi mwili unapoteza kinga yake ya asili mwilini. Kwa visa vingi ambavyo vimeripotiwa ni watu ambao wamekuwa na shida za hapa na pale, lakini hata hivyo, hata watu wenye miaka 40, wenye miaka 50 wamekuwa wakipoteza maisha sana nchini Italy kuliko ilivyokuwa kawaida. Sababu nyingine ambayo inapelekea Waitaliano kuwa ndo epicenter ama kuathiriwa pakubwa na gonjwa ama na virusi vya corona ni kwa sababu ya huduma mbovu za kijamii, lakini pia ugonjwa ulikwisha ingia muda mrefu sana pasipo serikali kujua. Gonjwa ama virusi vya corona viliingia nchini Italy mwezi wa kwanza ama wa 12 mwishoni pasipo serikali kujua. Mpaka serikali kuja kutambua magonjwa yameingia nchini Italy, tayari ugonjwa ulikuwa umekwisha sambaa maeneo mengi sana nchini humo. Lakini pia sababu nyingine ambayo inapelekea watu wa Italy kufa na gonjwa la corona kwa spidi ya ajabu ni pamoja pia na hofu. Waitaliano wameingiwa na hofu. Waitaliano wamekata tamaa. Unapoingiwa na hofu, mwili unakosa nguvu. Unapoingiwa na hofu, unakuwa na wasiwasi. Unapokuwa na wasiwasi, basi mishipa inakosa ustahimilivu na mwisho wa siku unatengeneza kifo. Pale ugonjwa unapokuja kuvamia, unakuwa una mwili dhaifu na mwisho wa siku unatengeneza kifo. Watu nchini Italy wamekuwa wakijinyonga, wengine wamekuwa wakijiua. Kuna mtu mmoja alijitupa kutoka ghorofa la 21 mpaka chini kwa sababu tu amewapoteza wazazi wake nchini Italy. Watu wengine wamekuwa wamekufa kwa sababu ya kukata tamaa, wengine wamekufa kwa sababu ya kujiua na wengine kujinyonga ama wengine kujidhuru, hii kwa sababu gonjwa la corona limeonekana ni gonjwa ambalo halitibiki nchini Italy na wengi wao wamekata tamaa. Lakini kikubwa kingine ambacho kinafanya Wataliano waathiriwe pakubwa sana na gonjwa hili la corona ni hali ya hewa ya taifa la Italy. Taifa la Italy kwenye upande wa hali ya hewa wana aina ya hali ya hewa inayofahamika kama Mediterranean. Lakini hata hivyo misimu yote ya nchini Italy imekuwa mikumu, imekuwa ni misimu ya baridi, hivyo joto limekuwa likishuka mpaka centigrade 1 mpaka centigrade 2 na 3 za joto. Hivyo kwa asilimia kubwa ya taifa la Italy kuna baridi kali sana kwa wakati huu, hata mpaka mwezi wa 8 kuna baridi kali sana. Na kulingana na tafiti za wataalamu na shirika la afya duniani ni kwamba gonjwa la corona limekuwa likisambaa kwa kasi zaidi katika maeneo yenye baridi kuliko kwenye maeneo ambayo kuna joto. Kwenye maeneo yenye baridi gonjwa la corona limekuwa likisambaa kwa kasi zaidi. Hivyo ndio maana taifa la Italy na mataifa mengine kama Uhispania, kama Ufaransa, kama Uingereza, hali imekuwa tofauti na maeneo mengine kama Afrika. Na mataifa ya Ulaya ni polar zone. Polar zone ni eneo ambalo jua kwao ni kizungumkuti, jua kwao ni kitendawili, jua kwao wanaliangalia kwa mbali sana. Hivyo virusi vya corona vimekuwa vikistahimili na kusambaa zaidi katika maeneo yenye baridi kuliko kwenye maeneo yenye joto. Lakini pia kingine ambacho kimepelekea taifa la Italy kuwa na vifo vingi zaidi ni pamoja pia na ukosefu wa huduma za afya.
Na ukosefu wa vifaa vya kupimia, na ukosefu wa madawa, na hivyo pia na mikusanyiko ya hapa na pale imepelekea taifa hilo kukumbwa na kuzama katika dimbwi la corona. Watu mpaka sasa hivi waliokufa nchini Italy ni wengi. Duniani kote mpaka sasa hivi wamekufa watu wasiopungua 25,000 na idadi inaweza kapanda kuelekea mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 4 mwishoni itafika mpaka watu 30,000 kama sio 40,000 duniani kote, kulingana na mataifa, kulingana na tafiti zilizofanywa na chuo cha Harvard na shirika la habari duniani Reuters. Lakini hata hivyo, gonjwa hili limekuwa likihama kutoka bara moja kwenda bara lingine. Lilianzia huko nchini China na sasa limeenda nchini Italy na Ulaya. Mataifa ambayo yameathiriwa pakubwa ni taifa la Hispania, taifa la Italy, taifa la Hispania, lakini pia taifa lingine ambalo linaonekana kuwa itakuwa ni janga la taifa ni na taifa la Marekani, ambao mpaka sasa hivi Marekani watu walioambukizwa ni watu wasiopungua 70,000 kuelekea 80,000 na vifo nasadikia kuwa ni 2,000 kuelekea 4,000 kwa taarifa za Reuters na mashirika mengine ya kujitegemea. Hali ni mbaya sana kuliko vile watu wanavyofikiri. Watu nchini Italy wengine wanajinyonga, wengine wanakufa kwa kukata tamaa, vifo, watu waruhusiwi kutembea barabarani, ukosefu wa chakula, watu wasiopungua milioni 5 wamekwisha kupoteza ajira, uchumi umeyumba nchini Italy, kila kitu kimesimama. Ndio maana Jumapili inayokuja Papa ambaye pia alisadikika hapo awali kwamba ameambukizwa lakini yuko salama, atazima kufanya maombi ya kufa mtu, kuomba ili mradi tu gonjwa hilo lipotelee mbali. Tunaamini dunia hailali, tunaamini wanasayansi hawalali, tunaamini watu hawalali. Kila mtu anatakiwa awe macho na awe makini kuona kwamba gonjwa hili halichagui, japo kwa wale ambao wana shida za kiafya, maana gonjwa hili kuwa hatari zaidi kwao kuliko kwa mtu ambaye ana kinga. Waafrika ni ngumu sana kufa, lakini hata hivyo natakiwa kuchukua tahadhari, kwa maana kwamba Afrika ndio bara pekee ambalo lina vijana wengi kuliko bara lolote lile duniani. Afrika ina vijana wengi sana wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 35 mpaka 45 ni wengi kuliko wazee. Afrika wazee ni wachache sana. Ukienda vijijini huko wazee ni wa kuhesabu, lakini nenda nchini Japan, nenda nchini Italy, wazee wa kumwaga, wazee wa kutosha. Ila Afrika wazee wamepungua kiasi kikubwa. Lakini ndio maana vijana wengi sasa wanasema kwamba ni ngumu sana gonjwa hilo kuwashambulia vijana wenye umri wa miaka 18, 25, 35 mpaka 40, kwa wale ambao wana afya njema, kwa maana kwamba wao tayari mapafu yao yana nguvu. Mapafu ya vijana miaka 25, 30, 35 mpaka 45, wengi wao bado mapafu yana nguvu, wana kinga mwili ya kutosha, wana uwezo wa kustahimili na kupambana na gonjwa ile hatari la corona. Lakini wale ambao wana umri kuanzia miaka 60 kwenda juu, au mtu yote mwenye matatizo ya kiafya, basi inakuwa ni hatari sana. Gonjwa la corona linapita naye kama upepo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu wasaidie Waitaliano, Mungu wasaidie wazungu, wasaidie pia na Marekani, kuna kwamba hao pia ni wenzetu. Shida inapokuwa kwa mtu mmoja, basi ni shida ya dunia nzima. Tunaamini gonjwa hili litapotea kama lilivyokuja. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.